Chukua hii faida juu ya majani haya ya mbuyu. Ikiwa wewe mfuatiliaji wa chaneli yangu kwamba unasumbuliwa na nuksi kali ndani ya mwili, nuksi hiyo ambayo ndio yenye kukutia vikwazo katika mahitaji yako ya kiulimwenguni au katika furaha zako za kimaisha, na ukajigundua kwamba kinachokusibu ni nuksi, basi tumia majani haya ya mbuyu kwa sababu ya kujiondolea nuksi hiyo. Ni vipi utaweza kutumia majani haya ya mbuyu? Kinachokupaswa, tafuta majani haya 21, lakini kabla kuyachuma uzunguruke huu mti kwa dhehebu lako, yani omba dua kwa dhehebu lako ambalo unalo litumia wewe. Kama ni Mkristo basi zunguka huu mbuyu kwa dua maalumu ya maombezi ambayo yatakuongoza wewe kupitia dini yako. Na kama Muislamu basi utatawakali na Mwenyezi Mungu kwa kuzunguruka huu mti kwa sababu ya kuomba ili iwe tiba, kwa sababu mti huu unatawaliwa na majini ama unatawaliwa na mashaitani ambao wanaulinda huu mti. Kwa hiyo kinachohitajika ni kuomba hii tiba, lakini wa kuombwa ni nani? Wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Mungu, nafuata majani haya kwa sababu ya kujiondolea nuksi katika mwili wangu. Nina mabalaa, majambo yangu hayaendi sawa, mambo yangu hayaendi vizuri, lakini asbabi wewe ndio mwenye kujua ya Rabbi. Nimefuata majani haya iwe ni sababu ya kudondoshea mabalaa yote ambayo yananizonga katika mwili wangu. Basi kitakachokufuata ni kuchuma majani haya 21, na kisha utaenda kuyatwanga au utaenda kuyachemsha, utakoga hiyo dawa. Muda wake ni saa 12 alfajiri na saa 6 ya mchana na saa 12 ya jioni. Tumia hivyo, tumia hivyo, utaona maajabu ya mti huu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.